أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho darsa za kitabu chake kitukufu. Katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 39, walladhina kadhabu biayatina summun bukumun fi dhulumati man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Leo kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika aya ya 40, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Allah anasema katika kauli hiyo, qul araaitakum, sema Muhammad uambie makafiri, sema Muhammad uwaulize makafiri, araaitakum, ebu nipeni habari, in atakum adhabu llahi, ikiwa itawajilieni adhabu ya Mwenyezi Mungu, au atakumu saa, au kikawajilieni kiyama, aghaira Allahi tad'una, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mutakaye muomba ili awaondoshee matatizo ya hiyo adhabu, au awape takhfifu na wepesi kwa suala zima la hiyo siku ya Kiyama. Hili ni suala wanaulizwa washirikina ambao wana miungu yao, wana imani zao wanazozitegemea. Sasa suala linatoka mbele za Allah, anaelekezwa Bwana Mtume awaulize washirikina, ebu sema uwaulize, araaitakum, Nipeni habari, in atakum, ikiwa mtajiliwa, adhabu llahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa itawajilieni adhabu ya Mwenyezi Mungu, au atakumu saatu, au mkajiliwa na kiyama, aghaira Allahi tad'una, asiyekuwa Allah ndiye mtakaye muomba ili kuwaondoshea hiyo adhabu au kuwafanyia wepesi na uzito wa matatizo ya siku ya Kiyama. Aghaira Allahi tad'una in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli katika maneno yenu ya kusema muna waungu wenu ndio watawaombea siku ya Kiyama, muna waungu wenu ndio wanaokusogezeni kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa suala hili Mwenyezi Mungu mtukufu analielekeza kwa mtume wake awaulize washirikina. Katika surati Zumara walipokuwa wanaulizwa washirikina, kwa nini munamuabudu Manata? Kwa nini munamuabudu Suwaa? Kwa nini munamuabudu Hubal? Jawabu lao walikuwa wakimjibu Bwana Mtume, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa ila isipokuwa tunawaabudu hawa liyukaribuna ila Allahi, ili hawa watusogeze kwa Mwenyezi Mungu tupate radhi zake. Kama kwamba washirikina walivyokuwa wakiamini na kuwaaminisha wengine haya masanamu yana mafungamano na Allah. Kwa hivyo anayetaka kupata radhi za Allah kwanza awe na mawasiliano na masanamu haya. Haya masanamu ndiyo yatawafikisha kwa Allah kupata radhi zake subhanahu wa ta'ala. Ma naabuduhum, hatuwaabudu waungu hawa, illa liyukaribuna ila Allahi, isipokuwa hawa tunawaabudu ili sisi watusogeze mbele za Allah subhana, zulfa, msogezo, kwa maana tuwe karibu naye subhana. Katika surati ya Yunusu Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia washirikina walipokuwa wanaulizwa, kwa nini munaabudu masanamu? Wao wakawa wanajibu, haulai, hawa tunao waabudu, shufaauna, hawa ni waombezi wetu, watatuombea hawa inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelezo hayo ya aya hizo na nyingine zinazofanana na hizo, ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamuamrisha mtume wake awaulize washirikina, qul, sema, araaitakum, ebu nipeni habari za kweli, nipeni habari zenye kutumainiwa. In atakum adhabu llahi, ikiwa mtajiliwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, au atatukumu saatu, au mkajiliwa na kiyama. Anayasema maneno haya, au atatukumu saa, anatwambia mfasiri hii araaitakum, neno hili lina istifham, na istifhamu hiyo istifhamu taajib, ni istifhamu ya mshangao, kwa maana shangaa hawa watu. Ai akhbiruni, anaambiwa awaulize makafiri, nielezeni.
In atakum adhabu llahi, kama itawajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu, kama ata man qablakum, kama ilivyowajilia adhabu waliotangulia kabla yenu. Au atatukumul qiyamatu, au mkajiliwa na kiyama, baghtatan, mkajiliwa na kiyama kwa ghafla. Man tad'una, nani mtakaye muomba kama ni adhabu awaondoshee adhabu? Ni kweli hayo masanamu yenu ambayo munasema ndiyo yanawaunganisha na Allah? Ni kweli hayo masanamu yenu munayodai kwamba yatawaombea mbele za Allah? Aghaira Allahi, asiyekuwa Mungu, tad'una, ndiyo kweli mtakaye mtaka msaada wake? In kuntum sadiqina, kama nyinyi ni wa kweli, semeni kweli, muniambie nani mutakaye muomba kama itawajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Haya masanamu yenu yana uwezo wa kuwaondoshea adhabu? In kuntum sadiqina, kama kweli nyinyi ni wa kweli, basi zungumzeni ukweli, dunia ijue, walimwengu wajue. Ai ataduuna ghaira Allahi, mutamuomba asiyekuwa Allah, likashfi dharari ankum, ili Allah awaondoshee madhara. In kuntum sadiqina, kama nyinyi ni wa kweli. Fi anna al-asnama, katika yale madai yenu kwamba masanamu tamfaukum, yatawanufaisha. Basi semeni, muyatoe maneno hayo kwa vigezo na ushahidi utakaothibitisha maneno haya yana ukweli. Lakini subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ankabuti anatufahamisha ya kwamba fa idha rakibu fil fulki, makafiri wana miungu yao tele, lakini wanapokuwa katika majahazi da'au llaha, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia imani. Matatizo yanapotokea baharini, wote wanakwenda moja kwa moja, ya Rabbi tuokoe, ya Rabbi tunusuru, ya Rabbi tuhifadhi. Falamma najjahum ila albarri, Mwenyezi Mungu akiwavusha salama wakafika nchi kavu, idhahum yushirikuna, ukitahamaki wale wale waliomtaka Mungu awasaidie, wakifika nchi kavu wanarudi kuwa washirikina. Wakifika nchi kavu hapo, kama kuna kiboti kiliwakimbilia, basi kuokoka kwao kote kutaelekezwa katika ile boti. Kama ile boti sikutuwahi leo tusingelitoka. Kama kulikuwa na nahodha aliyojitahidi kufanya mipango ya kuwanusuru abiria hawa, ndiyo litakuwa tangazo na tunzo apewe. Kukosa yule nahodha, leo tulikwenda na maji. Kumbe wakati wakiwa baharini wote walikuwa ya Allah tuokoe, ya Allah tuokoe. Hawakuwa wamefahamu kwamba Mwenyezi Mungu kuja kuwaokoa huwa analeta sababu, akamchagua nahodha au akamchagua mmoja kati ya waliomo ndani ya chombo, akampa uwezo wa kufanya jambo fulani litakalowaokoa waliomo ndani ya chombo kile. Lakini wao wakifika nchi kavu hawamuangalii Mwenyezi Mungu aliyempa busara huyu mmoja wao, au aliyepiga simu ili boti ziwakimbilie. Wanafika mahala wote wanaamini kwamba kukosa boti ile ya Kilimanjaro Tusingelitoka leo, ilikuwa ndiyo safari. Kwa hivyo aliyewaokoa kwa imani yao ni Kilimanjaro na sio yule Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya wanakuja kuyasema wakati wako nchi kavu. Katika Suratul Ankabuti Allah ndiyo anatuambia hivyo, falamma najahum ila albarri, Mwenyezi Mungu anapowaokoa watu akawafikisha nchi kavu, idhahum yushirikuna, ukitahamaki wale wale waliomuomba Allah wakiwa baharini katika msukosuko wa mawimbi, jahazi maji ndani maji nje, wakifika nchi kavu wanamsahau Allah, wanamuangalia nahodha na wale marubani wake namna gani walijitahidi kuiwasha mashine na mashine ikawaka. Kwa hivyo miaka yote itazungumzwa kapteni fulani ndio aliyewaokoa watu wasizame. Tayib, imekuja katika Suratu Luqman, Mwenyezi Mungu anasema wa idha ghashiyahum maujun kadhulali, wanapofunikwa watu na mawimbi wakati wakiwa baharini, miwimbi mikubwa mikubwa kama mijivuli, wakati huo waungu wao wanawapotea. Daaullaha, wote wanamuelekea Allah, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia imani. Ni wewe peke yako ya Rabbi ndiyo unayeweza kutuokoa, tuhifadhi na utunusuru. Falamma najahum ila albarri, Mungu anapowaokoa akawafikisha nchi kavu, faminhum muqtasidun, miongoni mwao kuna tena ambao hawana kwenda kumshukuru Allah, wanafupilizika, hawatekelezi amri zake. Wama yajhadu biayatina illa kullu khattalin kafur, aya zetu hakuna anayezikufuru isipokuwa mtu aliyo na jeuri na kibri, huyo ndio anayezikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo suala hili Mwenyezi Mungu amelileta likiwa ni suala kwa njia ya taajubi na mshangao. Iweje wakati wa shida waungu wanaoabudiwa na kupewa utiifu wawe hawana uwezo wa kuwasaidia waabudiaji wake, lakini wakati wa neema watu ndio wanawaelekea waungu hao. Hao waungu hawafai. Aghaira Allahi tad'una, hivi asiyekuwa Allah ndiyo kweli mtamuita mtamuomba awanusuru? In kuntum sadiqina, kama kweli nyinyi ni wa kweli. Fi anna al-asnama tanfa'ukum, kwamba masanamu yatawasaidia, basi nielezeni ukweli wa hili, lakini mulieleze kwa dalili. Anasema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekezwa na Mola wake. Bal, ukweli, uhakika, kwa maana ya lakin, bal lakin, ukweli ulivyo, iyahu, ni yeye Allah peke yake, taduuna, ndiyo mtakaye muomba, fayakshifu ma taduuna ilaihi inshaa, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuwaondoshea matatizo yale ambayo nyinyi munamuomba awaondoshee ikiwa atataka. Mwenye uwezo wa kuondosha matatizo ni Allah peke yake. Na ni kweli kabisa, mnapofikwa na matatizo hamna mwingine yoyote wa kumuelekea isipokuwa tu tunamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeiona korona namna ilivyokuwa imeichachafya dunia. Kuna madaktari waliobobea, kuna wataalamu waliobobea, Lakini hatimaye hao madaktari na hao wataalamu ndio walisema, jamani, twendeni kwa Mungu tukamwambie Allah atuondoshee hili tatizo. Na wale wote waliokimbilia kwa Mungu, ya Rabbi, tatizo la korona tunaamini linatoka kwako, tunaamini wewe ndiyo mwenye uwezo wa kuliondosha tatizo hili. Nchi zao korona ilifika, lakini haikuwa katika uzito wa zile nchi zilizojifanya kutegemea utaalamu na uwezo wao. Hatimaye wao walikufa wengi mno. Wakadhani katika nchi zetu akina Tanzania sisi watu watakuwa wakianguka barabarani kwa sababu ya kukosa uwezo na dawa. Hatimaye sisi tumedunda kwa sababu tulimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukweli halisi, Allah anasema bal iyahu, bali yeye Allah peke yake, taduuna, ndiyo mtakaye muomba, fayakshifu ma tad'una ilaihi, na yeye ndiyo anaye uwezo wa kuwaondoshea yale madhara ambayo yamewafika na nyinyi mukaamua kumuomba Allah awaondoshee. Atawaondoshea inshaa, akitaka yeye mwenyewe Allah, halazimishwi. Inshaa, ikiwa atataka. Ai bal takhusunahu taala, bali mtamkhusisha Allah mtukufu, biduaikum, kwa dua zenu zote mutamkhusisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi shadaidi, katika shida mbalimbali. Fayakshifu dhurra, yeye atawaondoshea madhara, alladhi tad'una ila kashfihi, alladhi tad'unahu ila kashfihi, yale madhara ambayo munamuomba Allah awaondoshee, atawaondoshea inshaa kashfahu, ikiwa atataka kuyaondosha maradhi hayo, ikiwa atataka kuyaondosha matatizo hayo. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Sio hivyo tu, watansauna ma tushirikuna, mutawasahau wale waungu wenu ambao munamshirikisha nao Allah, mutawasahau kama kwamba hawapo, mtakwenda moja kwa moja kwa Allah. Na neno tansauna lina maana tatrukuna alalihata, mutawaacha wale waungu wenu, fala taduunaha, hamtawaomba. Kwa nini? Liitiqadikum, kwa kule kuamini kwenu, anna Allaha ta'ala huwa alqadiru ala kashfi dhurri wahdahu duna siwahu, kwamba nyie wenyewe munaamini kwamba matatizo yote mwenye uwezo wa kuyaondosha ni Allah peke yake, hakuna mwingine yoyote mwenye uwezo wa kuondosha tatizo. Kwa hivyo mtu anapokuwa na shida yoyote, mtu anapokuwa na uhitaji wowote, mtu anapotaka jambo lolote, mahala pa kulipeleka jambo hilo ili lipate utatuzi halina mahala mengine isipokuwa ni kulipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akitaka tatizo hilo litaondoka, na kama hakutaka utahangaika unakotaka kuhangaika, lakini hilo tatizo halitaondoka. Tayib, walaqad arsalna ila umamin min qablika, anaambiwa Bwana Mtume suala la kupelekwa mtume. Wewe hukuwa mtume wa mwanzo, tumepeleka wajumbe katika nyumati mbalimbali, min qablika, zilizotangulia kabla yako. Maneno ya aya hii tasliyatun lirasulillahi, hapa analiwazwa Bwana Mtume, Asihuzunike kule kupigwa mawe, asihuzunike kule kuzomewa, asihuzunike kule kuvunjiwa utovu wa adabu, asihuzunike Bwana Mtume, kwani suala hili limewatokea mitume waliotangulia kabla yako. Hadhihi tasliyatun, haya ni maliwazo, lirasulillahi, analiwazwa Bwana Mtume. Ai wallahi laqad arsalna rusula, kwa hakika tumewapeleka mitume wengi. Arsalna rusulan ila umamin kathirina, katika nyumati nyingi sana, min qablika, kabla yako Muhammadi. Fakadhabuhum, mitume hao wakakadhibishwa na watu wa nyumati hizo. Nuhu alayhi salam, Hudi alayhi salam, Saleh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Talut alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam. Wote hawa walipelekwa katika nyakati tofauti tofauti. Wengine walipelekwa kwa makabila yao binafsi, wengine walipelekwa kwa watu wa sehemu fulani. Wote hawa walipelekwa, lakini Allah tabaraka wa taala anasema fakadhabuhum, wengi wao watu wa nyumati hizo waliwakadhibisha mitume yao. Kilichofata nini? Fa akhadhnahum, hao watu waliowakadhibisha mitume tukawachukulia hatua bilbaasai, kwa kuwapelekea madhara katika maisha, ufukara ukawa unanuka. Bilbaasai, tukawapelekea ufukara, nyumati hizo zikawa fukara mno. Wadharai, tukawapelekea madhara, ailfaqiri walbuusi, wakawa na shida hizi na zile. Walasqami, wakawa na maradhi yasiyotibika. Walaujai, wakawa na maumivu makubwa makubwa, kwa sababu ya kuwakataa mitume yao. Allah aliwapelekea mitume hiyo la mitihani hiyo, laallahum, ili hao viumbe walioonjwa kwa hiyo mitihani huenda wao yatadharrauna, wakanyenyekea kwa Allah, wakamwambia ya Rabbi, tumejua kosa letu lililosababisha tufikwe na ufukara, lililosababishwa tufikwe na maradhi, lililosababishwa tufike na maumivu. Ya Rabbi, tunarudi kwako. Hilo ndiyo dhumuni la Allah kuwapelekea ufukara watu wanaowakataa mitume ya Allah, kuwapelekea umaskini watu wanaozikataa amri na hukumu za Allah. Nini anachokitaka Allah? Laallahum, ili hao watu yadharrauna, wapate kurudi kwa Allah, wamwambie Allah, tumefahamu tatizo letu lililotusibu. Hicho ndicho anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia aya hii tunaweza tukajitathmini leo katika dunia. Je, tuna maisha bora au tuna bora kuishi? Je, umaskini umetuondoka au umaskini umejenga mizizi na kunawiri? Je, tunakula mapema au mlo wetu shida? Alafu tukila tunakula chakula bora au bora kula? Kama masuala yanakuja, umaskini ndio umejikita, pamoja na ahadi nyingi zilizotolewa na watu wengi ili tupewe matumaini kwamba tutaishi katika maisha bora, tena kila mtu ataishi maisha hayo, lakini umaskini ndio kwanza umezidi kujikita. Kumbe Mungu anafanya hivi kwa sababu tumewakataa mitume yake.
Na kwa sisi tumemkataa Mtume Muhammad, tumezikataa sheria alizokuja nazo Mtume Muhammad, tumezikataa hukumu alizokuja nazo Mtume Muhammad, tumekikataa kitabu alichokuja nacho Mtume Muhammad, tumeikataa dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonja kwa maana gani? La'allahum yatadharraun. Mungu anataka watu warudi kwa Allah, wamwambie Allah, tumeteleza, sasa tunaichukua sheria yako ndio itakuwa sheria, sasa tunaichukua Qur'ani yako ndio itakuwa muongozo, sasa tutaishi na dini yako katika ofisi zetu, katika tawala zetu, katika maendesho yetu yote tutaendesha kama ulivyotaka wewe Allah. Ebu na turudi tufanye hivyo, alafu kama tutayaona maisha yatakuwa hivi yalivyo, yale maisha bora kwa kila mtu ndipo yatakapodhihiri, kama tutasimama tukaishi na hukumu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya mwenyewe Allah. Maana yake kama hatukuishika Qur'ani, kama hatukuzishika hukumu za Allah, kama hatukumtambua Nabii Muhammad anavyostahiki kutambuliwa, basi tuelewe maisha hayatakuwa ya kheri hata kidogo. Kwa sababu gani tunajua hilo? Tunajua hilo kupitia aya hii yaliyowatokea wenzetu, na Mwenyezi Mungu kutuambia sisi leo, maana yake anatuambia na nyinyi kama mutamkataa Muhammad, na nyinyi kama mutaikataa Qur'ani, na nyinyi kama mutaishi nje ya mfumo wangu, mwendo utakuwa ule uliokuwa kwa waliotangulia. Na ninafanya hivi la'allakum tadharraun, ili nyinyi mupate kurudi kwa Allah. Tumefahamiana eh? Mungu anatutaka turudi. Ebu na turudi kama taifa, turudi kwa Allah. Kama mkoa turudi kwa Allah. Kama nchi za Afrika Mashariki turudi kwa Allah, alafu tumuangalie Allah. Kama zitakatia mvua tumuangalie Allah. Kama samaki tutaweka vipindi vya kuvua, alafu tumuangalie Allah. Kama kutakuwa ugomvi baina ya wakulima na wafugaji kwa kukosa wafugaji malisho ya wanyama, eti majani yamekwisha nayo, majani ya ladeki nayo yamekwisha. Mpaka sasa wafugaji wanalisha katika mazao ya watu kwa sababu majani hakuna. Jamani, majani nayo yaishe. La'allahum yatadharraun. Tunaifahamu hiyo aya eh? Walaqad arsalna, kwa hakika wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu, tuliwapeleka ila umamin min qablika, tuliwapeleka katika nyumati zilizotangulia kabla yako. Mfasiri akatwambia hadhihi tasliyatun, maneno ya aya hii ni maliwazo. Analiwaza nani? Lirasulillahi, analiwazwa Bwana Mtume sallama. Ay wallahi laqad arsalna rusulan, tuliwapeleka mitume ila umamin kathirina, tuliwapeleka katika nyumati nyingi, kama alivyosema mwenyewe Allah, minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus. Hapa Allah anasema katika nyumati nyingi sana min qablika, lakini watu wa zama hizo fakadhabuhum, wakawakadhibisha mitume yao. Faakhadhnahum, tukawachukulia hatua hao waliokadhibisha mitume, bilbaasai, tukawavisha ufakiri, tukawachukulia hatua ya kuwafanya mafukara wa kweli kweli. Wadharai, tukawapelekea madhara, ikawa shida ndiyo imehamia kwao. Ai bilfaqiri walbuusi, na maisha ya tabu, wal asqami, tukawapelekea maradhi.
Korona je, sio maradhi mazito? Ebola je, sio maradhi magumu? Na maradhi mbalimbali, kinyakunya je, sio maradhi mabaya? Haya yote Mwenyezi Mungu anayaleta haya kama alivyowapelekea watu waliotangulia, la'allahum yatadharraun, ili watu wapate kunyenyekea kwa Allah, kwa maana warudi kwa Mwenyezi Mungu. Ai likai yatadharrau ila Allah, Mungu anataka wanyenyekee kwake, bitadhalluli, wajidhalilishe kwa Mola wao, walinabati, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi naapa kwa mujibu wa maneno haya, ahadi tamtam zitakuwa nyingi. Maisha bora kwa kila Mtanzania yanaweza yakazungumzwa, watu watapewa maziwa kila asubuhi inaweza ikasemwa, lakini madamu tumeiacha Qur'ani, tumeziacha hukumu alizozileta Allah ndani ya Qur'ani, tukaacha mafunzo ya Mtume Muhammad, fanya ibada ukimbilie kwenda kupata malipo yako kwa Allah, lakini hakuna ahadi yoyote ya utamu wa maisha ya dunia itakayokuwepo. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anatuambia huu ufukara ameuleta kwa sababu tunakwenda kinyume na amri zake, na kwa maana hiyo hautaondoka ufukara, hayataondoka maradhi, hazitaondoka shida. Leo baba na mtoto wamekuwa maadui, leo mama na mwanawe wamekuwa maadui, leo mke na mumewe wanaishi tu kwa sababu ndio tushazaa, lakini hakuna litaskunu ilaiha. Matatizo haya hayataondoka, ufukara hautaondoka. Usiwe na matumaini ya kupewa ahadi ya kuletewa asali nyumbani kwako ukaamini itapatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekwenda kinyume na amri za Allah. Mungu ameleta mitihani hii tuzinduke na tufahamu, sio kwamba eti ardhi imechoka, sio kwamba mvua hazinyeshi tumekata miti, sio kwamba mavuvi hamna baharini kwa sababu tumeharibu matumbavu. Maneno hayo yote siyo haki. Ukweli na haki ni kwamba watu wameacha yale maelekezo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? La'allahum yatadharraun, anataka watu wajidhalilishe kwa Mola wao, warudi kumuomba Mola wao. Bila ya hivyo hakuna kitakachobadilika, badala yake na kama itazidi. Sasa wewe kama utaki kuyaamini maneno haya ya Allah, ukaja ukayaamini maneno mengine kwamba kila siku atakuletea chupa ya dropu ya maziwa kila asubuhi, hiari yako kuamini ni uhuru wako, lakini kama akili yako iko sawa sawa, hakuna dropu ya maziwa wala ya asali, maadamu watu hawataki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Falaula, Allah anatumia herufi ya tahadhidhi, tahadhidhi. Falaula, kwa nini? Idh jaahum baasuna, pale walipojiliwa na adhabu zetu, kama huo ufukara, kama hayo maradhi, kama hizo shida, kwa nini basi tadharrau, wasinyenyekee kwa Mola wao? Kwa nini hawataki kunyenyekea watu kwa Mola wao? Laula kwa maana ya harfu tahadhidhi, Mungu anatuhimiza kila yanapokuja matatizo, eleweni mmekosea. Njia ya kuondosha matatizo, tadharrau ila maulakum, nyenyekeeni kwa Bwana wenu, rudini mumuombe Mola wenu, tumekosea. Mungu ataondosha matatizo hayo. Ndiyo falaula. Kwa nini basi? Idh jaahum ba'asuna, pale ilipowajilia adhabu yetu, ufukara, maradhi na shida.
Tadarrau, kwa nini wasinyenyekee kwa Mola wao? Laula litahadhidhi, ai fahalla tadarrau, kwa nini wasioneshe unyenyekevu? Hina jaahumul adhabu, pale ilipowajilia adhabu. Kwa nini hawakurudi kwa Mola wao? Wa hadha itabun, haya ni magombo, yani wanagombwa watu, ala tarki duai, kwa kule kuwacha kwao kuomba dua, wa ikhbari anhum annahum lam yatadharrau, vile vile na kutoa habari zinazowahusu watu hao kwamba hao pamoja na kwamba washakosea, lam yatadharrau, hawakunyenyekea kwa Mola wao, maa qiyami, pamoja na kusimama hoja, ma yaduuhum ila tadharrui, inayowaita watu kumnyenyekea Allah. Pamoja na kwamba hoja ishakuwepo, mazingira yanatulazimisha sisi turudi kwa Allah tumuombe msamaha, turudi kwa Allah tutekeleze amri zake, lakini kila uchao hakuna anayelifikiria hilo. Shafahamu eh? Lakini mazingira ni dalili na ushahidi wa kututaka sisi. Hapana, tumekwama jamani, tumekwenda mpaka tumefika mahala tumegonga ukuta. Kama elimu zimefeli, kama madigirii yamekwama, kama madoktazi yamefeli, kama mamasta yamekwama. Huko nyuma tulipokuwa elimu hizo hatuna, aliyesoma sana darasa la 8, lakini hali ilikuwa bora kuliko leo. Watu wana mamasta, wana madude, wamebandika ukuta mzima. Elimu zote zilizofanyiwa, semina zote zilizoitishwa duniani wamehudhuria, lakini hawawezi kuondosha matatizo yoyote yanayotukabili. Tumekwama. Kwa hivyo la msingi turudi sasa kwa mwenye ulimwengu wake. Kama watu hawataki basi, lakini huu ndio ukweli. Mimi ninathubutu kusema kama umasta umefeli, kama udokta umefeli, kama digirii ndio kabisa, hatuwezi kwenda mbele. Kama tunataka twende mbele, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumwambie ya Allah, tulikuwa tukijifanya tuna digirii, tulikuwa tukijifanya tuna dokta, tulikuwa tukijifanya maprofesa, lakini vyote havikusaidia kitu. Tunarudi kwako ya Allah, tushike mkono, wallahi tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Haya ni maneno ya Mungu anayasema hapa, sio maneno yangu mimi. Kila mmoja ayasikie maneno haya, ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu mimi ukaja kunichallenge mimi. Chukua msahafu udurusi hapa. Tayib, anasema falaula, basi kwa nini idh jaahum baasuna, pale zilipowajilia hizo adhabu zetu, maradhi, umaskini, ufukara, amani, mashaka. Mtu akilala alale na ng'ombe wake chumbani, alale na ng'ombe wake chumbani, akimwacha jikoni tu kesho atakuta ngozi. Sasa hali hizo zote hizo zinatokana na watu kwenda kinyume na amri alizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini basi watu tadharrau, wasinyenyekee kwa Mola wao? Ai laula litahadhidhi, ai fahalla tadharrau hina jaahumul adhabu. Wa hadha itabun, hizi ni lawama ala tarki duai, ni lawama za kuacha kumuomba Allah. Wa ikhbarun anhum, na kutolewa maelezo yanaowahusu watu hao, annahum, kwamba wao lam yatadharrau, hawakunyenyekea kwa Mola wao, Maa qiyami ma yaduuhum ila tadarrui, pamoja na kwamba hoja na dalili za kuwafanya wao warudi kwa Mola wao ziko wazi, kila mtu anaziona, lakini kwa nini haturudi kwa Allah? Tunafahamiana eh? Tayib. Walakin, Allah anaendelea kusema, lakini kasati qulubuhum, zimezidi kuwa susuwavu nyoyo zao, zimekuwa ngumu zaidi nyoyo zao. Walakin, lakini kasati qulubuhum, zimekuwa susuwavu, zimekuwa ngumu nyoyo zao, hazilainiki. Kwa yote hayo bado watu hawalainiki wakarudi kwa Allah. Ay walakin dhahara minhumun naqidhu, pamedhihiri kwao wao annaqidhu haithu kasat qulubuhum, pale zilipokuwa susuwavu nyoyo zao. Falam talin lilimani, bado pamoja na matatizo haya watu nyoyo hazilainiki zikarudi katika imani na taa ya Mwenyezi Mungu. Bado watu wanaongoza, tushakwama kama vipofu, hatujui tunakwenda wapi, lakini nyoyo hazilainiki zikarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya kalhijara, zimekuwa kama mawe, au ashaddu kaswa, au nyoyo zimekuwa ngumu zaidi kuliko hata nini, hata mawe. Mungu akaeleza pale, wa inna minha lama yashaqaqu wa inna minha lama yahbitu wa inna minha lama yatafajaru, ndiyo min khashyati llahi, mawe yanachanika, mawe yanaporomoka, mawe kwa ajili ya kumwogopa Allah. Lakini mwanadamu amekuwa mgumu, amekuwa mzito, hawezi kujifunza. Kwa nini tumefika hapa? Sawa eh? Jamani, haikuwa Simba wanajiuliza kwa nini mwaka huu hatukupata kikombe. Umefahamu bwana? Wanajipanga upya wapate wachezaji bora, si ndio? Kwa nini sisi tunashindwa kukaa? Kwa nini hayabadiliki maisha? Na wanawazuoni tunao, mashehe tunao wakubwa wakubwa, kwa nini hawawezi kukaa? Mboni hali kila siku inakuwa ngumu? Watuzidi Simba basi. Walakin kasati qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu zaidi eh? Ay walakin dhahara minhum naqidhu, imedhihiri kwao wao kinyume. Haithu kasati qulubuhum, pale zilipokuwa ngumu nyoyo zao. Falam talin lilimani, nyoyo zao hazilainiki. Pamoja na mitihani yote hii, hakuna anayefikiri na kuamini mvua hazinyeshi. Tumekosa kwa Mungu, tulio wengi tumeharibu mazingira. Kwa nini hatuvui? Tumeharibu katika matumbawe, tumekwenda kupiga mabomu. Wewe unafikiri mpaka mtu anakwenda kupiga mabomu anaamini bora apate leo, kesho ikiwa hakuna potelea pote. Njaa hiyo. Ukimwona mtu anakwenda kupiga mabomu pale panapozaliwa samaki wenyewe, bora nipate leo, la kesho mie silijui. Hiyo ni sababu ya njaa. Kama ingelikuwa tumerudi kwa Mungu, hakuna mvuvi angelilazimika kwenda kupiga katika hilo tumbavu la kuzalia samaki, kwa sababu angeliingia maji kama pale, samaki angelipata wa kutosha akarudi. Aliyelima hapa na pale barazani angepata chakula cha kutosha akarudi. Kwa hivyo kila mmoja katika eneo lake pangelitosha japo padogo, kwa sababu suala sio ukubwa wa eneo. Mungu amesema kama watu wangelishikamana na amri zake, angeliteremsha barakati mina samai, angeliteremsha na barakati minal ardhi. Umefahamu eh? Kilichokosekana baraka, na mtu kama hajapata baraka za Mungu hawezi kufanikiwa. Tayib, Walakin kasati qulubuhum, lakini nyoyo zao bado zikawa susuavu, hazikutadharai kwa Mola wao kumuomba na kurudi kutekeleza amri zake. Wazayyana lahumu shaitanu, na sheitani aliwapambia wao makanu ya'maluna, yale waliokuwa wakiyafanya yametokana na kampeni za sheitani. Ndiyo aliwaambia haya ndiyo mazuri, haya ndiyo yatakuvusheni, haya ndiyo yatayowafaa. Wakawa wanayafanya kwa sababu sheitani ameyapamba yaonekane mazuri. Walakin kasati qulubuhum, jambo la kwanza nyoyo zao zikawa susuavu na nguvu ngumu, hazilainiki. Wazayyana lahumu shaitanu, na sheitani aliwapambia ma yale ambayo kwamba kanu yaamaluna, waliokuwa wanayafanya katika dunia yao baada ya kukataa miongozo ya mitume yao, waliokuwa wanayafanya yote yaliyotokana na kampeni za sheitani. Shafahamu eh? Sheitani ma kanu yaamaluna, ay zayyana lahumul maasiya, aliwapambia watu hao maaswi. Leo maaswi wala hayatafutwi, maaswi yako kila uchochoro, maaswi hayana tena wa kuyakemea. Mengine yote yanaweza yakakemewa, lakini maaswi hayana mkemeaji, kwa sababu kuyakemea msikitini, ukiyakemea msikitini anakusikiliza nani? Si wanakuja waliomo msikitini tu, au sio? Tayib, maasi yakatapakaa. Zayyana lahumu shaitanu ma kanu ya'malun, ay zayyana lahumul maasiya, maasi akayapamba wakayaona mazuri. Wal israra, akawapambia kuendelea ala dhalali, kushikamana na upotevu, ikawa hata matatizo yanayowafika hawakumbuki kurudi kwa Allah, wao bado ndio wanaendelea katika upotevu kwa kampeni za sheitani. Sawa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia makafiri, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun islauha alyawma bima kuntum takfurun alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nilipokuwa ninapataka, Mwenyezi Mungu Subhana atawaambia kwamba walaqad adalla minkum jibillan kathira, imekuwaje huyu sheitani amechukua kundi kubwa katika nyinyi? Afalam takunu taaqilun, hamkuwa na akili nyinyi? Mboni kawaburuta wengi huyu? Leo nani anasalimika na mikopo ya riba? Nani? Hao wanaoswali wenyewe. Nani anasalimika na mikopo ya riba? Haikutosha kutumia hapa hapa mikopo ya riba. Sasa watu wanakopeshwa mikopo ya riba eti wende wakahiji. Ndugu yangu, usende ukakopa mikopo ya riba kwa ajili ya kwenda kuhiji. Hakuna mkopo unaopewa ukalipa zile zile shilingi 100,000, milioni 1 au milioni 10 utakazopewa, ni lazima zitazaa zile pesa. Zikizaa tu, hiyo ndiyo riba baba, eh? Sawa. Kwa hivyo kama Mungu hajakukirimu kupata uwezo, usiende kuhiji kwa kopa pesa za kukopa mikopo ya riba. Hata kama inapambwa vipi hiyo mikopo, usiende kuchukua, kwa sababu Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti, akasemaje? Man istataa, anayekwenda kukopa hajawa na istitaa, wala Mungu hajakulazimisha lazima uende. Tunafahamiana jamani, eh? Maneno yatasemwa mengi, itazungumzwa sana. Sasa hivi tunakopesha, Ili watu wende wakahiji. Huu mkopo uelewe, kama unakopeshwa milioni 15 unalipa milioni 15, unaweza ukachukua hizo, lakini bado hujawa na ulazima wa kwenda kuhiji. Lakini kama milioni 15 utakuja kulipa milioni 15 na senti 5, hiyo ni riba na usichukue. Alafu unapokwenda kuhiji, wajibu huu wa hija, yawezekana muda wako wa uhai ushakuwa mdogo, umerudi kule siku ya pili ya tatu umekufa, sawa eh? Umeshachukua mkopo, lile deni maana yake si unatakiwa ulilipe, unawaachia watoto wako. Mtume sallama anasema kuwaacha watoto wako aghaniaa khairun, kuwaacha wanacho chochote ni bora, min antadharahum ala, kuliko kuwaacha mafukara yatakafafuna nasa, wanawanyoshea mikono watu kuomba, hiyo sio bora. Anasema hivyo Bwana Mtume. Kwa hivyo usiende kukopa mkopo wowote wenye riba eti wewe wende ukatekeleze ibada ya hija, kwa maana nitastafu mwakani, nitastafu mwaka ujao, nitapata kiinua changu mgongo. Bado hujapewa, hakijawa chako. Sawa. Tayib, anasema wazayyana lahumu shaitani, sheitani amewapambia wanadamu makanu yaamaluna, yale waliokuwa wanayafanya yanatokana na kampeni za sheitani. Ay zayyana lahumul maasiya wal israra ala dhalali, amewapambia maaswi wakayaona mazuri, magoma leo, zinaa leo, ulevi leo na kadhalika na kadhalika, watu wanaendelewa huko. Allah anatuambia falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoacha mawaidha waliopewa. Imetumika neno nasu, lakini sio kwa maana ya kusahau. Wanaosahau hawachukuliwi hatua, shafahamu eh? Falamma nasu, falamma taraku, walipoacha ma dhukiru bihi, yale mawaidha waliowaidhiwa. Jamani acheni riba, jamani acheni dhulma, jamani acheni wizi wa aina zozote. Walipoacha makatazo hayo kuyafanyia kazi, Allah anasema fatahana alaihim, tuliwafungulia watu wa mataifa hayo abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu. Watu wakawa matajiri, watu wakawa wananema, watu wakawa abwaba kulli shay'in ikafunguliwa, minan ni'ami, katika neema, wal khairati, na kheri, istidrajan lahum. Hakuwapa Mungu kwa sababu anawapenda, alikuwa anawapururia ili wapate kuzama zaidi katika tughyan. Wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadimira. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi, ay falamma taraku, walipoacha ma wuidhu bihi, yale mawaidha waliopelekewa na mitume wakaamua kuyaacha eh? Kule katika sura gani? Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Neno fanasitaha, ukaziacha, sio ukazisahau, ukaziacha aya zetu, ukajifanya huna muda, bado ungali kijana, ukajifanya huna muda. Sasa hivi kwanza mfanya kazi, ukajifanya huna muda. Sasa hivi uko madarakani, ukajifanya huna muda.
Fanasitaha, ukaziacha hukumu zetu. Fakadhalika lyauma tunsa, na leo leo utaachwa katika moto wa Jahannam. Kadhalika najzi man asrafa walam yurid illa alhayata dunya. Hivi Mungu anasema ndivyo tutakavyowalipa wenye kufanya fujo wote duniani. Ikawa hakutaka yeye isipokuwa alichagua maisha ya dunia, malipo yao yatakuwa hayo. Chagua ndugu yangu, unataka malipo ukalipwe wapi? Ukitaka malipo ya akhera, na hapa duniani Mungu atakupa. Shafahamu eh? Lakini ukiyataka malipo ya duniani utapewa ya duniani kwa anavyotaka Mungu. Akhera tena utakuwa huna cha kupewa. Tunafahamiana? Hii Qur'ani ya watu wote, Qur'ani ya mashehe, Qur'ani ya maamuma, Qur'ani ya mapolisi, Qur'ani ya ma-KM, Qur'ani ya mgambo, Qur'ani ya wafalme, Qur'ani ya mawaziri, Qur'ani ya makatibu wakuu. Isije ikaonekana kama Qur'ani ilimlenga yule. Hii Qur'ani ya wote, na hao wote wana vyeo hivyo vya dunia, lakini wote wanataka wapate radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wote Qur'ani inawahusu. Isitafsirike Qur'ani kuwaona kama kwamba Qur'ani ya wauza madagaa peke yao, wasimalize viapo vya kusema leo pwani bwana, ndoo 40,000 bwana. Kwa hivyo anakuwekea ushafahamu kama anapanga misumari vile, lakini haji hata siku moja akasema leo ninakujazia leo pwani, wallahi leo pwani kuzuri. Asemi hilo. Kila siku viapo na dagaa ndoo imepanda bei. Isiwe hivyo. Qur'ani sio ya uza madagaa, Qur'ani sio ya watu wa madaladala, Qur'ani sio ya watu sio ya wakulima peke yao, sio ya watu wa masokoni peke yao. Qur'ani hii hudan linnasi, watu wote ndio muongozo wao. Hii Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan. Tunafahamiana eh? Huu ni muongozo. Asiyetaka akajisema mimi ninashuka, sawa, mwache abakie. Lakini kama unataka kufika salama kwa Allah, kwa nafasi yoyote utakayokuwa nayo, ishi na Qur'ani. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoacha mawaidha waliowaidhiwa, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, tukawafungulia milango ya neema, wakawa wanapata wanachotaka, wakipanda wanavuna, wakigombea wanapata. Hata idha farihu bima utu, Allah anasema tukawaacha mpaka wakazama katika furaha za batil na maasi kwa neema walizopewa na Allah subhana, wakidhani kama kwamba wamepewa, Mungu amefurahia katika kuwapa. Allah anasema akhadhnahum baghtatan, tukawachukua kwa ghafla kabisa. Fa idha hum mublisun, ukitahamaki wamekata tamaa, hawana hata muda wa kujirekebisha. Shafahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno bora na matukufu anasema, idha raaita Allaha, ukimuona Allah, yu'ti al-abda, anampa mja, mina dunia, katika dunia hii, ala maasihi, pamoja na kwamba ana maasi, lakini Mungu anampa. Anafanya mabaya yake, Mungu anampa. Anafanya mabaya yake, Mungu anampa. Ma yuhibbu, yale anayoyapenda kumpa, basi fa innama huwa istidrajun. Usidhani huyo aliyopewa nafasi hiyo amepewa kwa sababu Mungu anampenda, Amempururia, sikalazimisha aipate. Kama kuna mtu kafa yeye aipate, kama kuna mtu kanyongeka yeye aipate, kama kuna mtu vyovyote limkute yeye aipate. Mungu atampa huyo mtu. Usidhani Mungu anampa kwa sababu anampenda. Istidraj, anampururia apate kumtia mkononi. Tunakwenda pamoja eh?
Kwa hivyo usije ukapata kampeni ya uongo ukamdhulumu mtu haki yake, alafu ukawa unajisifu, hii haki yangu bwana, nimepata hichi bwana, changu hichi bwana. We elewa, Mungu kakupururia, hiyo ni istidraji na atakutia mkononi. Usidhani umeshinda, wewe ndio uliyeshindwa kama umemdhulumu mtu haki yake. Umefahamu? Tayib. Basi Mwenyezi Mungu anasema fatahana abwaba kulli shay'in hatta idha farihu, watu wakishakupewa huwa wanafurahi furaha za batara, bima utu, ay farihu bidhalika naim wazdadu batara, wakazidi kufanya batara. Akhadhnahum baghtatan, hapo tukawachukua kwa ghafla. Fa idha hum mublisun, ukitahamake wamekata tamaa, hawajui la kufanya, hawana muda tena wa kusema tunataka kujirekebisha. Mublisun ay akhadhnahum biadhabina, tukawatia mkononi kwa adhabu zetu. Fajaatan fa idha hum yaisuna, wamekata tamaa. Kanituna min kulli khair, wamekata tamaa kwamba hawapati kheri yoyote tena, eh? Shafahamu? Wanafika mahala wamekata tamaa, wako makaburini wengine, sio? Walifanya dhulma wakafanya dhulma, wamefika kaburini wamekata tamaa, hakuna kheri tena watakayoipata, Mungu kashawatia mkononi. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqata, ndio kwa shadda. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Faqutia dabirul qaumi, hapo ndipo ilipokatwa na kumalizwa mipango ya wale watu alladhina dhalamu, wale madhalim, mipango yao ikawa imemalizwa hapo. Walhamdulillahi rabbil alamin, na kuchukuliwa hatua madhalim, anastahiki Mwenyezi Mungu kushukuriwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pale midhalimu inapotiwa mkononi, sisi Waislamu tunatakiwa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tunafahamiana, eh? Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu, walipofurahi furaha za batara, wakiona kama wamefanikiwa, akhadhnahum, Allah anasema tukawatia mkononi kwa adhabu, baghtatan, kwa ghafla, fa idha hum mublisun. Waislam lazima tukae kwa makini. Mengine yanayotokea haya yanatokea kwamba Mungu anaamua kuchukua hatua. Sawa? Faqutia dabirul qaumi, ikakatwa, ikamalizwa, ikasagwasagwa mipango mibaya ya watu makafiri, alladhina dhalamu, ya wale waliodhulumu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na kila sifa njema zinamstahiki Allah, Bwana mlezi wa viumbe wote. Ay ala nasri rusuli, anashukuriwa Allah kwa sababu amewanusuru mitume, kwa sababu amewanusuru wanawazuoni wetu. Wa ihlakil kafirina, na kuwaangamiza makafiri. Allah anawaangamiza makafiri kwa ajili ya kuwanusuru mitume, kwa ajili ya kuwanusuru wanawazuoni. Qala al-Hasanu, Hasani anasema mukira bilqaumi, palifanywa hiyo mipango kwa hao watu wa Rabbil Kaaba, namwapia Bwana wal Kaaba, utu hajatahum, walipewa kila walichokitaka. Thumma ukhidhu, kisha wakati wa mkononi. Wa fil hadithi idha raaita Allaha yu'ti al-abda min ad-dunya Ala maasihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraju, Hiyo ni istidraj. Kisha Mtume akasoma falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulla shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Wamekata tamaa. Qul, sema Muhammadi tena, araaitum, ebu nipeni habari, in akhadha Allahu sam'akum, kama munajivunia na kujiringia usikivu, munasikia, Mungu akaamua baada ya sekunde mtu asikii tena. Wa absarakum, Mungu akachukua uoni wenu. Ay qul ya Muhammad lihaulai lmukadhibina, hawa wakadhibishaji lmuanidina min ahli Makka, kwa wakati huo ni watu wa Maka. Akhbiruni, ebu nielezeni, lau adhhaba Allahu hawasakum, lau Mungu angelichukua nyenzo zenu zile za hawas, fa asammakum wa a'makum, akawafanya viziwi na vipofu, wa khatama ala qulubikum, alafu Mungu akagonga muhuri katika nyoyo zenu, hata zala anha alaqlu walfahamu, mpaka ikaondoka akili na ufahamu. Ehe, man ilahun ghairu Allah, suala liko hapo, ni Mungu gani asiyekuwa Allah mtukufu, ya atikum bihi, anayeweza kuwarejeshea neema hiyo. Tumesoma juzi neema ya macho katika Almatjaru Rabi. Nani anayeweza kuirejesha neema ya macho? Unaweza ukenda India bado, ukenda China hapakutosha, ukenda Ulaya siko, ukaamua kwenda Amerika kwenda kuyatafuta macho, angalau jicho moja tu. Man ilahun ghairullah, Mungu gani asiyekuwa Allah atakayewaletea usikivu wenu na uoni wenu? Nani anayeweza kuwafanyia hivyo? Jawabu hakuna. Kama hakuna, basi acheni kibri kwa yule aliyowapa neema, alafu mkazitumia neema zake katika maasi yake. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa khatama ala qulubikum man ilahun ghairu Allah yaatikum bihi, atakayewaletea macho, atakayewaletea usikivu eh? Tayib, undhur, angalia Muhammad, angalia mwanadarsa, zingatia kwa makini. Allah anasema kaifa nusarrifu al-aya, vipi tunavyoziweka wazi na kuzibainisha dalili na hoja, ili watu wapate kumfahamu Allah, ili watu watambue nafasi ya Allah, ili watu waijue haki ya Bwana Mtume, ili watu wauone umuhimu wa Qur'ani. Undhur, wewe mwanadarsa, kaa kwa makini uzingatie, angalia vizuri. Kaifa nusarrifu alayati, vipi tunazibainisha na kuziweka wazi wazi dalili zetu. Thumma hum, lakini hao wanaowekewa dalili, yusdifuna na wanaondoka katika huo ubainifu alioubainisha Mwenyezi Mungu, wanakwenda katika yale wanayoyataka wao. Yasdifuna au yusdifuna? Yasdifuna, ndio. Undhur kaifa nubayinu, vipi tunabainisha. Wanuwadhihu alayati, na tunaziweka wazi dalili adala zenye kufahamisha, ala wahadaniyatina, kwamba Mungu hana mshirika, Muhammadi mtume wake, Qur'ani ndiyo muongozo aliyouleta. Thumma hum ba'da dhalika, ukitahamaki hao walioletewa mtume, hao wanaobainishiwa umuhimu wa Qur'ani, hao wanaofahamishwa tauhidi ya Allah, yuuridhuna anha, wanaipuuza. Fala ya'tabiruna, wao hata hawazingatii chochote maskini. Mungu anabainisha haki ijulikane, Ukweli ujulikane, penye kuokoka pajulikane. Lakini watu wanaoletewa hayo hawana hata habari. Kul, sema tena Muhammad, araaitakum, ebu nipeni habari, in atakum adhabu Allah, kama itawajilia adhabu ya Allah, baghtatan, ikawajilia kwa ghafla, au jaharatan, au ikawajilia waziwazi mnaiona, fajaatan au ayanan billaili au binnahar, mchana mkaukuta moto unashuka kutoka mbinguni, mchana mkaukuta kimbunga kinakuja hakizuiliki, huna unapojificha kimbunga kisikung'oe. Nani anayeweza kuwaokoa na adhabu hiyo? Allah anasema hal yuhlaku, hawawezi kuangamizwa illa alqaumu dhalimun, wanaoangamizwa ni watu waliozidhulumu nafsi zao, lakini waliokuwa hawakuzidhulumu nafsi zao, Allah anasema hao hawaangamizwi. Tunafahamiana? Tayib, hal yuhlaku alistifhamu inkariyun bimaana nafi, ay ma yuhlaku biladhabi, hawaangamizwi kwa adhabu, illa antum, isipokuwa mtaadhibiwa nyinyi, liannakum, kwa sababu nyinyi kafartum, mmekwenda kinyume na amri za Mungu, wa anadtum, na mmefanya inadi. Wama nursilul mursalina, na kwa uhakika hatuwapeleki mitume illa mubashirina, isipokuwa kazi yao kwenda kutoa habari njema kwa wale watakaoamini. Wama nursilul mursalina, hatuwapeleki wajumbe illa mubashirina, isipokuwa tunawapeleka wende kutoa habari njema. Wa mundhirina, na tunawapeleka wende wakawahofishe wale watakao kwenda kinyume na amri za Allah. Ay ma nursilu rusula illa litabshiri lmu'minina bithawabi, isipokuwa wakawape bishara waumini kwamba watapata thawabu na malipo peponi. Wa indhari lkafirina biliqabi, na wakawahofishe makafiri kuna adhabu na moto. Walaisa irsaluhum, haikuwa kupelekwa kwa mitume liyaatu bima yaktarihuhu lkafiruna, kuleta yale wanayoyadai makafiri kama vile miujiza. Sio kazi ya kupeleka mitume kwamba wakija mitume lazima walete miujiza. Hiyo sio kazi yao mitume. Kazi ya mitume ni tabshiri na tandhir, takhwif. Tunafahamiana pamoja hapo? Tayib. Faman amana, sasa yule atakayeamini kwamba huyu aliyokuja ni mtume na aliyokuja nayo ametumwa na Mola wetu, na akatekeleza maamrisho aliyokuja nayo huyo mtume, na kitabu cha Qur'ani akaifanya ndiyo dira ya maisha yake, wa aslaha, akatengeneza mambo yake kama alivyotakiwa na Mola wake, fala khawfun alaihim, watu hao hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, na wala watu hao hawatahuzunika. Watu gani hao? Man amana billahi. Sawa jamani, mwenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu ndiyo yuko salama. Asidanganywe mtu akakubali kudanganyika bila ya kuishi na tauhidi ya Allah, bila ya kuridhika na alichokupa Allah, bila ya kutekeleza amri za Allah. Usidhani utakuwa salama, hata kama hapa duniani utakuwa na heshima kubwa, na siku ya kuchukuliwa ukachukuliwa katika gari maalum, na wakati wa kutiwa kaburini ukashushwa kwa mashine kwa mwendo wa pole kabisa, jeneza likawa linashushwa ndani ya taizi au tarazo ndani ya kaburi. Lakini maadamu hukumtambua Allah, hilo tarazo lako ndiyo sehemu ya kuni za moto wa Jahannam.
Unakwenda katika moto wa Jahannam, si vingine, si vingine. Kama hujamtaka Allah na yeye Allah hakutaki. Kama hujamtaka Allah na Allah hakutaki, shikamana na amri zake, Allah akutake. Uwe pamoja na Allah, Allah atakuwa pamoja na wewe. Hivyo ndivyo anavyotwambia mwenyewe Allah, wama nursilul mursalina, hatukuwapeleka mitume illa mubashirina, tunawapeleka watoe habari njema kwa waumini, wamundhirina, tunawapeleka waende wakawahofishe makafiri na mauswati kwa adhabu za Mwenyezi Mungu. Faman amana, basi yule atakayeamini, wa aslaha, akatengeneza yale yanayofanywa na muumini, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hao hawatakuwa na hofu na wala watu hao hawatahuzunika. Ai faman amana bihim, atakayewaamini mitume, wa aslaha amalahu, akazitengeneza ibada zake, fala khawfun alaihim fil akhirah, akhira tunakokwenda hawatakuwa na hofu. Hii fala khawfun tunaisoma kwa habari, tukiisoma kwa insha, fala khawfun alaihim, hakuna sababu ya wao kuwa na hofu, wasiwe na hofu. Watu walioshikamana na amri za Mungu wasiwe na hofu, wala hum yahzanun, na wala wasihuzunike. Walmuradu annahum la yakhafuna wala yahzanuna lianna al-akhira, kwa sababu akhira darul jazai, ni nyumba ya malipo, lilmuttaqina, kwa wale walioishi katika dunia hii na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika Suratul Anbiya, mtukufu Subhana anasema la yahzunuhumul fazaul akbaru, watu wenye kushikamana na amri za Allah hawatafadhaishwa wao, La yahzunuhum, hawatahuzunishwa wao, alfazaul akbar, na ile siku ya fadhaa kubwa, wao hawatahuzunishwa hao. Watatalaqahumul malaikatu, badala yake wao wakati wanaondoka duniani malaika wanakuja kuwapokea, wanawambia nini? Hadha yaumukumul ladhi kuntum tuadun, ondoeni hofu, hii ndiyo ile siku mliokuwa mkiahidiwa. Maneno kama haya ndiyo yale alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu, malaika watashuka kuja kuambia wakati wanavuliwa roho na malakul mauti, wawambie alla takhafu, hamna sababu ya kuogopa nyinyi, wala tahazanu, wala hamna sababu ya kuhuzunika nyinyi. Badala yake wa abshiru, nyinyi munatakiwa kufurahi biljanna, nyinyi munakwenda peponi, biljannati allati kuntum tuadun, zile ahadi sasa ndio wakati wa kutekelezwa. Kwa hivyo hapa katika Al-Anbiya, la yahzunuhumul fazaul akbaru, watu hawa fadhaa ya siku kubwa wao haitawafadhaisha. Watalaqahumul malaika, badala yake watapokewa na malaika wawambie hadha yaumukumul ladhi, hii ni siku yenu ambayo kuntum tuadun, mlikuwa mkiahidiwa. Kwa hivyo hapo ndipo watu wale wenye kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu maelezo yao wataambiwa hayo. Bila shaka hapo ni pazuri, tusimame hapo ili na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu ile fadhaa ya siku kubwa, siku ya kuvuliwa roho zetu, basi Mwenyezi Mungu ajaalie tusije tukafadhaika. Badala yake washuke malaika wawe wakitusemeza alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Allahumma ya Allah, Nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna birahmatika ma'a ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.